Ongea na sauti, ile kitu imeenda.
Ile kitu imeenda. Kwa majina naitwa Msando, mimi ni mbunge, upcoming mbunge wa Kisumu, Kisumu Central.
Upcoming.
Nataka kusema hivi.
Upcoming.
Tumeona mbunge wa Juja ametembelewa na maaskari. Mbunge wa Juja, nataka kukukumbusha kwamba wewe ni mbunge, you are not a normal person. You are a member of parliament. And kama unaongea, dhibitiza vitu zenye unasema ziwe ni za propaganda ama ni za ukweli.
Yeye ni abnormal.
Be logistic in whatever you are saying. Na usiseme vitu zenye zitakuletea shida.
Hiyo sijawahi sikia, acha niende.
Dr. William Ruto alisupport Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. In any given campaign, money must be used. Money which was being used to lobby for the AU seat for Honorable Raila Amolo Odinga haikukuwa ya serikali, ilikuwa ya well-wishers na other financial bodies na marafiki wa Raila Amolo Odinga.
Hey, which well-wishers? Marafiki gani?
Sio pesa ya Wakenya ndio ilikuwa inatumika kukampenia Raila Amolo Odinga huko juu.
Hao rafiki si wa Kenya.
So I'm telling you, the Kikuyu fellas, mulifurahi wakati Raila Amolo Odinga alianguka.
Mimi pia mfurahi Gachagua.
We other Kenyans, sisi tulipokea hiyo ujumbe kwa kama ujumbe yoyote ile. Tulifurahi because it was a win for Kenyans. Nyinyi mlifurahi juu mlikuwa mnaendesha chuki ya kwamba Raila ameanguka. Wakenya wengine wakifurahi kijana wao amejaribu na amerudi na matokeo. The Mount Kenya guys, nataka kuambia hivi, politics ya tribalism, politics ya hatred, politics ya yenye inaleta poverty na mgawanyiko katika hii nchi ya Kenya imepitwa na wakati. It is high time you people mkuje tuungane na Wakenya wengine, tuendezeni Kenya iende mbele. Viongozi wa Wakenya
One minute, malizia.
majority are not doing the work the way Kenya is supposed to be doing. We have few individuals who are elected wenye wanafanya kazi vile kazi inafaa ifanywe, na hao viongozi wanatoka kwa jamii ya vijana, and it is high time vijana tuingie kwa uongozi, kutoka governor, MP, MCAs. Hapa sasa ikuwe mavijana tupu. Governor tunaweza achia au jamaa wa rika, lakini MP na ma MCAs nataka ni si vijana. It is high time we take leadership.
Ah, kuja bwana.
Toka hapo.
Wacha mkisa cha.